Uswahili unasema ukijiuliza cha nini, wenzako wanajiuliza watakipata lini, kwa sababu kile ambacho unachokiona wewe kwako sio muhimu, wapo watu ambao wanatamani wawe nacho ili maisha yao yaweze kusonga. Hii ni The Golden Boot. Niite Msamo Hamisi Msamo, niko na Leopard John. Tunaenda kuangalia kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye viunga vya mitaa ya Twiga na Jangwani Young Africans. Alikuwepo binadamu anaitwa Mamadou Doumbia.
AI machine.
Usiniharibie siku.
Ah.
Hakuna AI machine.
AI machine, artificial intelligence machine.
AI machine wapi mzee? Yaani artificial intelligence machine.
Tunamheshimu afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe.
Neno lake sio sheria.
AI machine Mama Dudumbia.
Kwa nini wanamtoa kwa mkopo?
Namba 10 bora kwa kutokea Tanzania. Ni miongoni mwa namba 10 bora kwa kutokea katika ardhi Tanzania.
Kwa nini wanamtoa kwa mkopo?
Hiyo ni mbili, lakini moja tunaheshimu. Kwani ukimuita AI machine kuna ubaya gani? Mimi mbona nimemuita AI machine?
Tunaikosea heshima kampuni ya OpenAI ambao ndio waanzilishi wa hii teknolojia. Kwa hiyo kwa sababu amefail, tumuite failed machine.
Sio tumuite, umuite wewe. Usiweke wingi kwenye jambo linalokuhusu wewe.
Amefanikiwa. Amefanikiwa.
Kwanza tuzungumze issue yake ndani ya Young Africans.
Sawa. Ndani ya Young Africans Mamadou Doumbia anatakiwa kuondoka. Ingawa taarifa za awali zilikuwa zinasema anatakiwa aende Singida Black Stars.
Yeah.
Hatujui kinachoendelea sasa hivi. Yaani kila kitu ni zii kwa usemi wetu sisi Waha.
Kama vile wame
Lakini kuna Celestine Ecua, washawasha, duduwasha.
Dudu washa.
Tunavyozungumza ni mchezaji wa JS Kabylie.
Inahusishwa. Anataka kwenda kutolewa kwa mkopo wewe.
Inahusishwa. Kuna Musa Balakonte ambaye I'm very proud kwa sababu inawezekana ni Mtanzania peke yake niliyebaki nimesimama naye.
Ni mchezaji watoto zako.
Yaani kabisa sijawahi kuwa na shaka na Musa Balakonte ambaye naye pia wana Yanga ilifikia hatua wakataka kumuondoa, lakini na yeye misimamo yake ikamfanya endelee kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans.
Hiyo Alijiamini kwamba yeye ndiye, yeah, of course.
Lakini taarifa zilizopo Fadlu Rahman Davids naye anamhitaji. Tuangalie hawa wachezaji watatu, ingawa Lassine Kouma hatujui alipo. Inawezekana yupo Young Africans lakini hatumuoni. Tuangalie kwanza Mamadou Doumbia na Celestine Ecua. Ni kitu gani kimesababisha wafeli ndani ya Yanga?
Of course Mohamed Doumbia miongoni mwa wachezaji ambao binafsi nilikuwa na wahusudu na walikuwa wananipa raha wakati wa kuwatazama akiwa wanacheza.
Ila usisemi ni AI.
Sisi watu wa mpira tulikuwa tuna enjoy kumuona mchezaji akiwa amekamata mpira. Binafsi yangu, msema ukweli, ni mpenzi wa Mungu, nilikuwa na enjoy nikiona namba 10 ya Mohamed Doumbia akiwa anavyoicheza. Lakini leo hii imebaki ni kumbukumbu tu na hatujui yuko wapi. Mohamed Doumbia ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye kikosi cha Young Africans walikuwa wana in and out, yani ingetoka nyingi kwenye kikosi tangia alipokuwepo mwalimu wa kwanza kwa Young Africans kwa msimu huu Romain Folz, hadi pakuja Patrick Mabedi, hadi hivi sasa mwalimu Pedro Goncalves bado amekuwa sio mchezaji ambaye anaingia kwenye mifumo ya walimu wote watatu ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini unaangalia ni mchezaji ambaye kama vile alikuwa anakuja anakataa hivi, anasema kwamba utamu unakuja utamu unakataa, kana kwamba watu walikuwa hawamuelewi. Alikuwa very flexible, kwa maana kuna game atakuofa, kuna game kile ambacho alikupa mchezo uliopita alikuwa hakupi mchezo uliopita unaofuata, kwa maana alikuwa hana consistency kwenye performance yake.
Yeah, alikuwa ana inconsistency in inconsistency.
Yeah, of course alikuwa hakupi ule mwendelezo wa fomu yake iliyokuwa bora. Lakini by the way mpaka hivi sasa hatufahamu hatima yake ndani ya klabu ya Young Africans, though sisi wenyewe tu kwa macho tumeshajiongeza, kwa maana kuna watu ambao wameingia kwenye kikosi cha Young Africans ambao tukiangalia kanuni za ligi kuu haziruhusu kuwa na wachezaji zaidi ya 12 wa kigeni ndani ya kikosi. Mpaka hii leo kwa hesabu za haraka haraka tu Young Africans wameshatimia kwenye kikosi chao, ukimuondoa mtu kama Celestine Ecua, Mohamed Doumbia pamoja na Lassine Kouma raia wa Mali, midfielder ya boli ambaye hatukulala kwa ajili yake, lakini robo msimu tu imekuwa kwake ni rahisi kuweza kumuondosha. Lakini by the way tunashuhudia pia Celestine Ecua anahusishwa na klabu ya JS Kabylie ya nchini Algeria, klabu ambayo pia ina mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba ambaye naye pia ameshapita katika ligi kuu Tanzania bara, kwa maana ya Babacar Sarr, nyota wa zamani midfielder Kisheti ambaye Umenikumbusha Baba Kasal, nikamkumbuka yule kiungo ambaye alikuwa ana energy, walikuwa wanamuita nani yule?
JS Kabylie. Babacar Sarr. Sawadogo.
Yeah, of course Ismail Sawadogo.
Kwa hiyo Sawadogo ndo alikuwa hana energy.
Yaani umenikumbusha ulivyonitajia Baba Kasal, nikamkumbuka na Ismail Sawadogo. So unaona JS Kabylie wamekuwa wana hiyo nia ya kumhitaji mshambuliaji wa klabu ya Young Africans ambaye ni raia wa Chad mwenye asili ya Ivory Coast, Celestin Ecua, ambaye kimsingi Celestin Ecua ndani ya klabu ya Young Africans mwalimu alikuwa anampa nafasi, lakini ile improvement ya mwalimu kuweza kumwamini, kwa sababu tunampima mchezaji hasa katika eneo la kushambulia, katika engo ya ku create chances, lakini pia kufunga. Ecua kwa sehemu moja ama nyingine kwenye end product alikuwa hakupi 100%, yani alikuwa ni kama vile maji kupwa maji kujaa. Mpaka hii leo tunapozungumza kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, I think kwenye mabao 18 ambayo Young Africans ameyafunga mpaka hivi sasa, Celestin Ecua amefunga bao moja pekee kama niko sawa, kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, bao ambalo alipiga Kevin, bao zuri kweli kweli nje ya box, mechi ambayo Young Africans alibuka na ushinda goli 2-0, bao jingine akifunga Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Shabala.
So unaona ni mchezaji ambaye kwa Young Africans hasa katika eneo la mbele mwalimu alikuwa anampa nafasi, lakini alikuwa haileti matunda kama Young Africans inavyohitaji katika lile eneo. Kwa upande wa Lassine Kouma, nyota raia wa Mali, ndugu yake na Djigui Diarra, pengine niliamini kwa hichi ambacho kinaendelea kwa Djigui Diarra ndicho kingekuwa kwa Yeah, of course, kwa maana anaona kuna ndugu yangu ambao wakikaa chini wakianza kuzungumza vilugha vya kwao wanaelewana zaidi, lakini imekuwa tofauti.
Lingekuwa ni somo zuri kwake. Wanazungumza.
Alikuwa sio mchezaji ambaye anapewa nafasi kwa walimu wote ambao walikuwa wanacheza wamepita katika kikosi cha Young Africans. Hii inamaanisha kwamba pengine alikuwa ana struggle kuingia moja kwa moja kwenye mifumo ya hawa walimu wengine wote. Lakini mwisho kabisa kwa Moussa Balla Conte, naye pia yuko hatiani, kwa maana mpaka hivi sasa bado kwamba yupo ama hayupo.
Musa Balla Conte pale hatoki.
Yeah, of course, kwa sababu
Yanga Musa Balla Conte hatatoka kwa sababu moja. Kuna time Young Africans walidhani Musa Balla Conte ni mchezaji wa kawaida au ni mchezaji mbaya. Lakini kwenye mashindano ya Mapinduzi kuna some sort of improvement imetokea. Kwa hiyo amekuwa na point ya kuprove. Kinachokuja kusababisha Musa Balla Conte aonekane ni muhimu zaidi ni hiki kipindi ambacho Raja Casablanca wanamhitaji. Hapo ndo Yanga atasema kumbe kuna kitu sisi hatukifahamu kuhusu Musa Balla Conte. Lakini hofu yangu iko sehemu hii, isije kuwa agency ya Fadlu Davids ndio agency ya Musa Balla Conte.
Kwanza nikimzungumza Musa Balla Conte, nafikiri tangia mwaka huu umeingia, Musa Balla Conte ni miongoni mwa wachezaji ambao nimewazungumza kwenye mdomo wangu mara nyingi kuliko mchezaji yoyote tangia kwenye michuano ya Mapinduzi imeanza kule visiwani Zanzibar. Nimekuwa nikimuhusudu katika kama aina ya kiungo ambaye ni deep line playmaker.
Ushaingia kwenye boti langu. Sawa sawa.
Mimi nimekuwa ninamhusudu katika aina yake ya uchezaji, kwa maana falsafa yake.
Kwa mimi namhusudu kwenye nywele.
Wewe unamhusudu yani mapenzi tu binafsi, ni mchezaji ambapo mimi nakufahamu vizuri bwana.
Ni mchezaji mzuri.
Nakufahamu sana Lusamba.
Ni mchezaji mzuri.
Ninakufahamu sana Lusamba bwana.
Namuhusudu kwa sababu ni mchezaji mzuri.
Kwa hiyo ni mchezaji, yani ni players ambaye anaishi kwenye akili yako, anaishi kwenye ndoto zako. Unatamani siku moja awe sehemu fulani ambayo wewe unaitegemea.
Iwe sema natamani awe Simba.
Hiyo umesema wewe, lakini sema kuna sehemu fulani. Mimi nakujua.
Si umeshaamua kunibatiza usimba? Haya, natamani awe Simba.
Kwa hiyo miongoni mwa deep line playmaker kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, Musa Balla Conte ni miongoni mwa hao wachezaji ambapo wakiwa katika hilo eneo la chini wamekuwa wanafanya kazi kubwa na ya ziada na ambayo ya kutukuka kweli kweli. Kwa hiyo Young Africans nafikiri wanaweza wakanufaika naye, kwa maana ukiangalia kwenye kikosi chao hawana mchezaji wa aina ya Musa Balla Conte. Yaani Musa Balla Conte ni mchezaji ambaye pale Young Africans yuko peke yake katika engo ya kiuchezaji. Musa Balla Conte atakuofa timu ikiwa haina mpira. Muda mwingi anaenjoy kuwa nyuma ama kuwa mstari wake muda wote wa mchezo kuliko kwenda kuongeza namba ya kuattack. Kwenye mechi kama Young Africans dhidi ya National Al Ahly ilikuwa inamhitaji nyota kama Musa Balla Conte, pengine mwalimu kwa maana ya Pedro Goncalves kuna kitu kingine ambacho alikiona, lakini binafsi yangu mechi kama zile ndizo za mtu Musa Balla Conte.
Pedro Goncalves.
Kwenye mechi ambazo unaingia kwenye mchezo wewe ukiwa haupewi nafasi kubwa ya kupata matokeo, lakini wewe ndio unapewa nafasi kubwa ya kumiliki mchezo. Musa Balla Conte anakuwa anaweka ile balance kwa sehemu moja ama nyingine. Ugumu unakuja kwa Balla Conte kwa sababu eneo ambalo wanacheza lina watu haswa, kwa maana kuna mtu kama vile Mohamed Damaro Kamara anafanya kazi yake iliyotukuka, though katika falsafa ya kiuchezaji so difference na Musa Balla Conte. The same kuna mtu kama vile Duke Oga Abuya kwenye hilo eneo, Mudathir Yahya Abbas. Hawa wote ukiangalia kifalsafa Hawaendani na Moussa Balla Conte the way ambavyo anacheza. Kwa hiyo Moussa Balla Conte ni miongoni mwa icon ya kipekee ndani ya klabu ya Young Africans ambayo tunaweza kusema kwamba ni living legend ambayo inaendelea kuishi ndani ya klabu ya Yanga.
Kwa kitu gani sasa wana Young Africans wanapaswa kusimama nacho kwenye kipindi hiki ambacho tumebakiza almost siku 3 na siku ya 4 ndio inakuwa siku ya mwisho ya kwenda kufunga hili dirisha la usajili?
Yeah.
Wana Yanga wategemee kuwaona hawa wachezaji wakiondoka, maana hatujui wanaondoka au la, kwa sababu bado ni stories. Moussa Balla Conte anahusishwa, anaweza akaondoka.
Kwanza
Celestine Ecua anahusishwa, anaweza akaondoka. Mamadou Doumbia anatajwa ataondoka. Celestine nani yule Kouma anaitwa nani?
Lassine Kouma.
Lassine Kouma anatajwa, anaweza akaondoka. Ni kitu gani washabiki wa Yanga wanaotutazama muda huu wanapaswa kukaa nacho kulingana na idadi ya wachezaji wanaotakiwa kuitumikia Young Africans wa kimataifa?
Kwanza
Kumbuka Mamadou Kamara au Mohamed Kamara, Damaro Mohamed Kamara ni Mtanzania.
Ni Mtanzania, Msukuma tena, alichagua Mwanza.
Alisema ni Muha.
Muha.
Alichagua kwa Muha.
Kweli au unaweka kwenye upande wako?
Si ndio nimekwambia? Si ndio nimekwambia? Alichagua kuwa Muha.
Okay, mpaka hivi sasa kwa upande wa Young Africans wana wachezaji wa kizawa ambao, I mean wa kigeni ambao wameshakidhi vile vigezo vya TFF, kwa maana Djigui Diarra anaweka nambari 1 mchezaji wa kigeni, and then kwa Yao Kouassi Attohoula, and then kuna Chadrack Boka Isaka, kuna Frank Assinki kwa Bena, kuna Duke Oga Abuya, kuna Moussa Balla Conte, and then kuna Maxi Mpia Nzengeli katika hilo eneo la wachezaji wa kigeni, lakini bado kuna Pacome Peodoh Zouzoua, kuna Prince Mpumelelo Dube, kuna Depu lakini yupo ya ni Okelo, lakini hao ni wachezaji 11 na kwenye kanuni inatakiwa kuwa na wachezaji 12.
Kuna Starboy himself.
Kwa hiyo unaona kuna nafasi moja ambayo imebakia kwa Young Africans, pengine ana Yeah, of course pengine anatoka ambaye tumemzungumza Celestine Ecua ambaye alikuwa anaunda kuwa wachezaji 12 kwenye kikosi cha Young Africans.
Yeo umeshamtaja. Yao. Kwa Yanga bado atakuwa na nafasi moja ya kusajili mchezaji mwingine.
Ya, tumekuwa tunahusishwa na kwa maana ya Gilson Dara, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Angola ambaye alikuwa kwenye michuano ya AFCON.
Umesema mmekuwa mnahusishwa na wewe umo.
Ya, amekuwa anahusishwa lakini kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba Young Africans watasubiria mpaka dirisha kubwa la usajili, kwa maana kwa msimu huu wamekuwa wamemkosa kutokana na gharama kuwa juu, wanasubiri angalau wampate kwa free agent.
Ah, okay. Chelewa chelewa. Yale yale wanataka kwa jirani kupikwa ubobo wa harusi, wao mchana wasipike.
Kwa hiyo ya ndo maisha yetu, lazima tu appreciate kile ambacho tunakifanya kwa sehemu moja ama nyingine.
Okay, hii ilikuwa ni